Ripoti hii inatokea Dar es Salaam wakati tukiendelea kusubiri kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Shughuli mbalimbali zimeendelea kufanywa katika jiji la Dar es Salaam. Miongoni mwa maeneo ambayo yana shamra shamra na shughuli zimeendelea kufanyika ni katika uwanja wa Taifa. Sasa hapa na kusogezea video ambayo inaonyesha namna ambavyo ulinzi na usalama umeimarishwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na jeshi la polisi, kuanzia askari wa chini, doria mpaka chopa kule angani, ambapo zoezi hili zima limeongozwa na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro.
Ya sahihi kabisa pande, chini ya mtaalamu Kantalamba. Pande, kazi kubwa yani kuangalia usalama ni City Patrol. Tuko juu afande, tukiangalia kwa wale wanaopanga mipango.
Jukumu kubwa tulionalo katika wiki hii na siku ya leo kuamkia kesho, jukumu kubwa kuliko yote ni swala la usalama. Niko na kamishna msaidizi wa polisi Mombeji ambaye ni mkuu wetu wa operesheni wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Tunalo jukumu kwa kushirikiana na vikosi vingine vya jeshi kuhakikisha kwamba usalama unaimarika kwa kiwango cha juu. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Afande Simon Nyakoro Sirro ameshatoa maelekezo, rasilimali zote za jeshi, rasilimali zote, rasilimali vifaa, rasilimali watu wafanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba usalama unaimarika. Maeneo yote yana usalama. Tutazunguka kuanzia Majohe kule, Msongola, Wanagati, Kivule mpaka Mvuti kule Chanika, kwenye uwanja ndani na nje. Tutashirikiana na wadau wa masuala ya kiusalama, vyombo vingine vya dola. Lengo ni kuhakikisha kwamba 9 Desemba ya mwaka huu 2021 ya miaka 60 ya uhuru inakuwa ni siku ya pekee, siku ambayo usalama unakuwa unaimarika kwa kiwango cha juu kabisa. Hiyo ndio kazi tunayoifanya, na leo hatutalala.
Swala la anga kubwa zaidi ni kuangalia matishio ambayo labda yapo katika jiji hili na kuweza kuyatambua na kuchukua hatua za haraka.
Kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Bakari Chijumba, wenzangu ni Cosmas TZA pamoja na Mudi TZA.